Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM tulionayo jioni hii. Waziri Biteko agiza kufumuliwa kwa kituo cha huduma kwa wateja cha shirika la umeme nchini TANESCO. Jeshi la polisi linaendelea kuwashughulikia wale wote wanaohujumu miundombinu muhimu ya nchi. Katika habari za biashara utasikia wafanyabiashara mkoani Dar es Salaam watakiwa kufanya biashara zao kwa saa 24. Katika habari za Afrika utasikia Amnesty yahimiza Kongo kusitisha hukumu ya kifo. Na hapo baadaye kimataifa utasikia watu 12 wauawa kufuatia shambulio la Israel Gaza. Mimi ni Zuhura Mwinyi pamoja naye Awadhi Omar Kanik na Saumu Mdoe. Karibu.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Daktari Doto Biteko ameagiza kufumuliwa kwa kituo cha huduma kwa wateja cha shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO kufuatia kituo hicho kushindwa kuwahudumia wananchi kwa viwango vinavyotarajiwa. Ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam baada ya kutembelea kituo hicho pamoja na mambo mengine kufuatilia utekelezaji wa maelekezo yake aliyoyatoa mwezi Aprili mwaka 2024. TANESCO ilielekezwa kuachana na matumizi ya namba za kulipa kwenye utoaji wa huduma na kuomba namba ya bure ya huduma, yani toll number, kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ili kuwapa unafuu wa wananchi wanaopiga kuhitaji huduma za TANESCO.
Mmeanza kulala, mmezoea kazi, mmezoea matatizo. Mwaka mzima matatizo, tunarudi nyuma. Mimi siwezi kukubali hiyo biashara. Labda niwaambie, siwezi kukubali hiyo biashara ya kufika mahali tukazoea matatizo. Utakuja kuniambia 99%. Mimi mwenyewe baada ya muda simu haiko hewani. Haiko hewani, maelezo ni rahisi tu, hitilafu ya namba yetu ya simu, simple as such. Haiwezekani. Hii ni utility kubwa inayotakiwa kuwa sehemu ya uchumi wa nchi hii. Haiwezekani, yani haiwezekani. Hivi mnajua uzuri wa huduma unaanzia kwa mpokeaji wa huduma. Ukienda hotelini, mapokezi wa pale ana determine hiyo hoteli na service gani. Mtu anapopiga simu anajua seriousness ya TANESCO kwa simu anayopiga hapa. Leo haipatikani. Nikimpigia manager wa mkoa nikamwambia kuna tatizo mahali fulani, ndani ya muda mfupi amesharekebisha. Actually mimi nawaamini mameneja wangu wa mikoa kuliko nyie hapa. Hivi mnajua wananchi wanavyoumia wanapopiga simu alafu hiyo simu it goes unattended. Yaani mtu amepiga simu, kwanza amekatwa hela yake. Unajua anakatwa hela akipiga simu? Anakatwa hela yake. Hapo pamoja na kukatwa hela yake, huduma aliyokusudia kuipata haipati. Do you know how painful it is?
Dr. Biteko ametoa wiki moja kwa uongozi wa TANESCO kufanya maboresho ya kituo hicho na matokeo yake yawe ya wazi kwa wananchi kutokana na huduma zake.
Katibu mkuu, si tulikuja mwaka jana hapa? Mwaka jana. Tukaahidiwa mambo yatakuwa mwemele. Na ni kweli baada ya muda tuliona improvement. Mahali fulani tukaanza kupata na tuzo, customer service imeongezeka. Hawa watu ni kama ile pendulum ya tulikuwa tunafundishwa physics. Ili wawe kwenye oscillation lazima wakutane na mtu wa kuwafanya kila wakati. Niliwaambia TANESCO hamwezi kulala. Sikuwahi kuambia hivyo. Tafuteni uongozi mpya muweke hapa. Nipate hiyo taarifa in a week time. Nataka hapa pasukwe upya. Pasuko upya, nataka nione wananchi wanahudumiwa.
Tukirejea jijini Dodoma, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa amesema kuwa jeshi la polisi linaendelea kuwashughulikia wale wote wanaohujumu miundombinu muhimu ya nchi ikiwemo ile ya miradi mikubwa ya kimkakati. Akizungumza jijini Dodoma katika hafla ya uzinduzi wa mikakati ya mawasiliano ya Wizara ya vyombo vyake vya usalama iliyofanyika katika makao makuu ya jeshi la magereza Msalato, Bashungwa ambapo amesema kuwa hatua hiyo ni endelevu.
Hatua hii ni endelevu na hakuna mhalifu atakayejihusisha na uhujumu huo wa miundombinu atakayebaki salama. Nitoe wito kwa wananchi wote kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na kuwafichua wale wote wanaohusika na uhalifu huo ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Katika hatua nyingine, Waziri Bashungwa amewasisitiza wananchi ambao walijiandikisha kwa ajili ya kupata vitambulisho vya taifa kwenda kuvichukua kwenye serikali za mitaa.
Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa imezalisha vitambulisho vingi na kuvipeleka katika serikali za kata na mitaa kwa maana ya vijiji na shehia ili viwafikie wahusika. Hata hivyo, imebainika kuwa watu wengi hawaendi kuchukua vitambulisho vyao. Hivyo naomba kuwahimiza wananchi wote waliojiandikisha kutembelea ofisi hizo za kata ili kuchukua vitambulisho vyao kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kiuchumi na kijamii.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Serikali ya Tanzania kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila imewataja wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya biashara zao kwa saa 24 wakati wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati unaotarajiwa kufanyika Januari 27-28, 2025. Akizungumza leo wakati akikagua miundombinu barabara ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Chalamila amesema tarehe maalum na rasmi kuanza biashara ni masaa 24 itatangazwa hivi karibuni. Aidha, ametoa agizo kwa wamiliki wa malori kuhakikisha kuwa magari hayo hayapo pembezoni mwa barabara ifikapo Januari 20, 2025.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limetoa mwito kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kusitisha utekelezaji wa hukumu ya kifo kwa watu kadhaa waliopatikana na hatia kushiriki kwenye magenge ya wahalifu. Shirika hilo limenukuu ripoti zinazoeleza kwamba zaidi ya watu 170 wamepangwa kunyongwa nchini humo. Mkurugenzi wa Amnesty International kanda ya Afrika Mashariki na Kusini, Sarah Jackson, amezitaja taarifa hizo za watu kunyongwa kuwa za kushtua. Mamlaka nchini Kongo zimewahukumu mamia ya watu wanaoshukiwa kuwa wanachama wa magenge wahalifu wanaojulikana kama Kulnas kama sehemu ya operesheni kubwa dhidi ya magenge ya wahalifu. Wengi wao wanakabiliwa na hukumu ya kifo kwa makosa ya kufanya uhalifu kwenye maeneo ya mjini na wanashikiliwa katika magereza yenye ulinzi mkali.
Na mkuu wa upinzani Msumbiji arejea nchini kutoka uhamishoni. Venancio Mondlane amerejea nchini humo Alhamisi kutoka uhamishoni wakati vikosi vya usalama vikifyatua mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya mamia ya wafuasi wake. Mondlane aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais alionekana akishuka kutoka kwenye ndege katika uwanja wa ndege wa Malvín ulioko kwenye mji mkuu wa Maputo. Kiongozi huyo wa upinzani aliondoka nchini humo mwezi Oktoba baada ya uchaguzi mkuu uliokumbwa na utata na kusababisha maandamano makubwa ya vurugu yaliyoitumbukiza nchi hiyo katika mzozo. Amesema aliondoka nchini humo kwa kuhofia usalama wa maisha yake baada ya wanachama wawili waandamizi wa chama chake cha upinzani kuuawa na watu wasiojulikana mara tu baada ya uchaguzi.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Shirika la ulinzi la Gaza limesema kuwa watu wasiopungua 12 wameuawa wakiwemo wasichana watatu kufuatia shambulio la jeshi la Israel katika ukanda huo. Wasichana watatu na baba yao waliuawa baada ya shambulio la anga la Israel kuilenga nyumba yao katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza. Katika shambulio lingine tofauti, watu 8 waliuawa baada ya nyumba yao kushambuliwa katika mji wa Jabalia kaskazini mwa Gaza, sehemu ambayo jeshi la Israel limeelekeza operesheni yake tangu Oktoba 7. Mashambulizi hayo ya hivi karibuni yametokea wakati Qatar, Misri na Marekani zikiongoza mazungumzo mjini Doha kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas ili kufikia makubaliano ya kumaliza mapigano Gaza yaliyodumu miezi 15.
Na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema anajaribu kumshawishi rais mteule wa Marekani Donald Trump kurahisisha washiriki wake Ulaya wa upatikanaji wa mifumo ya ulinzi na silaha za Marekani. Mark Rutte anajaribu kukabiliana na msukumo wa Donald Trump wa kutaka mabadiliko na hofu kwamba ataendeleza shinikizo zaidi kwa washirika wa Ulaya kuwekeza zaidi kwenye ulinzi. Siku ya Jumanne, Donald Trump alitoa wito kwa nchi za NATO kuongeza bajeti zao za ulinzi kutoka asilimia 2 hadi 5 ya pato lao la taifa baada ya kusema mara kwa mara kuwa wanachama wa muungano hao hawakufanya vya kutosha kuhakikisha ulinzi wao. Kwa muda mrefu Donald Trump amekuwa akiwakosoa wanachama wa NATO kwa kuwekeza kidogo katika ulinzi huku wakitegemea pakubwa ulinzi wa Marekani. Wakati wa muhula wake wa kwanza, Donald Trump alitishia kuiondoa Marekani katika muungano huo wa kijeshi wa NATO kutokana na suala hilo.
Mzingo wa Habari unakupeleka kwenye habari za michezo.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Wallace Karia amesema moja ya mambo muhimu ni kutangaza mchezo mkubwa zaidi duniani ambao unapendwa kwa sasa, na nafasi ambayo imepatikana ni ya muhimu, sio ya kuichezea. Ameongeza kuwa kumekuwa na mazungumzo ambayo yanaleta taharuki badala ya kuwa kwenye taaluma, kitu ambacho huleta uhasama, muda mwingine kuharibu hali ya hewa. Amesema hayo wakati wa kufungua semina ya CAF ya maofisa wa habari wa klabu zinazoshiriki mashindano ya wasichana ya Gift na klabu za ligi kuu ya NBC.
Promote mchezo wetu ambao ni mchezo mkubwa zaidi duniani unaopendwa. Kwa hiyo nafasi ambayo mmeipata ni nafasi ya muhimu. Tunajua kabisa kwamba mnazungumza kabla ya timu yenu kucheza, baada ya timu yenu kucheza. Haya yatakao hapa hapa yatawabadilisha. Mimi mara nyingi huwa nawasikiliza. Bahati mbaya wale ndugu zetu wawili hawapo hapa. Wangekuwepo ingekuwa vizuri sana wakanisikiliza. Kumekuwa na maneno au mazungumzo ambayo yanaleta taharuki badala ya kuwa kwenye taaluma professional zaidi. Taharuki hizo zinaleta saa nyingine uhasama, saa nyingine.
Na kimataifa, baba mzazi wa tajiri namba 1 duniani zaidi Elon Musk amethibitisha kuwa mtoto wake yupo tayari kuinunua klabu ya Liverpool. Hata hivyo, wamiliki wa klabu ya Liverpool wamesema kuwa hawana mpango wa kuiuza klabu hiyo. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, Elon Musk ndiye tajiri namba 1 duniani kwa sasa.
Najaribu kufikiria tajiri nambari 1 duniani. Vipi ingekuwa kwa wale Kulwa na Doto wa Kariakoo? Ndio amesema sasa anataka kununua moja kati ya klabu.
Tunasema kwamba kwenye michezo pamechangamka.
Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Waziri Biteko agiza kufumuliwa kwa kituo cha huduma kwa wateja cha shirika la umeme nchini TANESCO. Jeshi la polisi linaendelea kuwashughulikia wale wote wanaohujumu miundombinu muhimu ya nchi. Katika habari za biashara umesikia wafanyabiashara mkoani Dar es Salaam watakiwa kufanya biashara zao kwa saa 24. Na katika habari za Afrika umesikia Amnesty yahimiza Kongo kusitisha hukumu ya kifo. Na kimataifa umesikia watu 12 wauawa kufuatia shambulio la Israel Gaza.
Asante kwa kusikiliza Mzingo wa Habari. Kwa niaba ya Zuhra Mwinyi na Saumu Mdoi, mimi ni Awadhi Omari Kaniki. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku. Asante.